Huku changamoto za bima ya serikali ya SHA zikiendelea kuripotiwa, familia moja kutoka eneo la Mogotio, kaunti ya Baringo inahofia kudorora zaidi kwa afya ya binti yao wa miaka 2 ambaye anaugua maradhi ya moyo.
Na mtoto huyo anahitaji kufanyiwa upasuaji kwa gharama ya shilingi milioni 2, lakini licha ya wazazi wake kusajiliwa katika mpango wa SHA, mtoto huyo hajapata usaidizi.
Na Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Imekuwa miaka 2 sasa tangu Gideon Kemboi na mkewe Mary kupokea mapacha wao mvulana na msichana. Huku mtoto wao mvulana akiendelea kupiga hatua za maendeleo kwa wakati mwema, dadake amebaki nyuma kutokana na ugonjwa wa moyo.
Mtoto akapatikana ako na shida ya heart. Hii shimo alituambia inachanganya hii damu inaitwanga oxygenated na deoxygenated.
Familia imetumia muda mrefu kujaribu kutafuta usaidizi wa kimatibabu kwa binti yao. Safari hiyo ndefu na yenye mateso ya kutafuta matibabu imewatoa Baringo hadi Uasin Gishu na hatimaye jijini Nairobi bila mafanikio yoyote.
Mahali tuliambiwa tupeleke mtoto Ketrut. Tukapeleka huko, kufika Ketrut wakapima mtoto akapatikana tena iko na hiyo shida.
Lakini yote mtoto akapatikana kwamba ako na shimo katika roho. Shamba ishauzwa, tumefanya mchango mingi, lakini wakati tunapoongea hatuna pesa.
Familia inasema ilikuwa na matumaini kwamba serikali kupitia mfumo wa SHA ingegharamia upasuaji wa binti yao wa shilingi milioni 2 utakaofanyika nchini India, lakini hali hiyo haijafanyika.
Juu mimi nimehangaika kuchunga twins si rahisi, lakini tunaomba Mungu na tunaamini Mungu atatusaidia. So tunaomba SHA watusaidie.
Hii shida imefika mahali ambaye hatuwezi, kwa vile hata yeye amesema tumeuza kila kitu. Saa hii ingekuwa vizuri kama hii SHA ingetusaidia.
Licha ya hakikisho la serikali kwamba SHA ndiyo njia ya kutatua huduma za afya, Gideon Kemboi kama Wakenya wengi bado wanatatizika kupata baadhi ya manufaa ya bima mpya ya afya. Wizara ya Afya hata hivyo inasema UHC iliyozinduliwa Oktoba mwaka jana inafanya kazi vizuri.
Mjionee nyinyi wenyewe. Mimi nimezunguka mahospitali na tunaendelea kuzunguka pamoja na PS Harry Kimtai, tukiangalia mahospitali, tukihakikisha watu wanahudumiwa.
Lakini familia ya Gideon inasema bado haijaona ufanisi huu na ukosefu wa upatikanaji wa upasuaji wa kuokoa maisha ya binti yao ni thibitisho kwamba kuna mengi ambayo bado hayajafanywa katika uanzishaji wa SHA. Wanamtaka waziri wa afya kuingilia kati ili kuhakikisha maisha ya binti yao yanaokolewa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.